Radio.
Hiyo inaitwa Amanda, ambako huko ndani Amanda ametenganisha penzi la watu ambao walidhani wataishi forever kama Wakanda. Alafu Amanda karibu mambo ya watu. Zuchu by the way amerudi tena na Amanda, lakini hii ya sasa haijapokelewa vizuri na mashabiki. Mbali na kwamba amekuwa ni hitmaker ambaye anatengeneza madude kibao ambayo yanaeleweka midundo yake na yanasogea mjini, lakini bahati mbaya sana hili limeshindwa kuweza kuwashawishi raia. Wameamua kutoa yale ya moyoni kwamba kila aina ya muziki ambao unaujaribu unapaswa pia kuangalia wale ambao wanakusikiliza wana feel vipi kwenye kile ambacho unawawekea masikioni mwao. Kelele nyingi ambazo zinapigwa huko ndani zimewakata mashabiki wa Zuchu, wakidai kwamba Zuchu anabidi astiki kwenye ule muziki ambao unampa faida na aache kujaribu kila aina music ambayo inamharibia ladha yake hata kwenye kioo cha mashabiki wake, kutokana na mazingira ambavyo mashabiki wanapokea muziki ambao wanaofanya Zuchu. Baada ya Amanda kusogea sasa, baada ya Zuchu kuachia dundo jipya lilofahamika kwa jina la Amanda ambayo haijapokelewa vizuri na baadhi ya mashabiki wa music wakiunanga kwamba ni wimbo mbaya, Zuchu akaamua asiwalazie damu. Ametoa tamko akiwataka mashabiki wake wanaomkosoa kuacha kufuatilia nyimbo zake. Kama unaona anafanya ngoma mbaya, kuna artist kibao wanafanya kazi kali, wewe sogea kwa wale ambao wanafanya kazi kali, sikiliza ngoma zao, alafu achana na kile ambacho anakifanya. Wengine wamemwomba Zuchu aige kwa Nandy kwa sababu Nandy yuko ahead ya Zuchu kuanzia kwenye kuanza kufanya game ya music na hata kwenye kutoa kazi kali. Wakati Amanda inatoka, Tonge Nyama pia anafanya vizuri. Though Tonge Nyama imekuwa ikipitia changamoto za hapa na pale, lakini mapokezi ya Tonge Nyama hauwezi kufananisha na mapokezi ya Amanda ya Zuchu. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu ameeleza ameamua kwa tofauti kufanya muziki wa tofauti na ambao mlikuwa mnautegemea, na mashabiki wanatakiwa pia kupokea mabadiliko ya aina muziki ambao anaifanya Zuchu. Akistiki kwenye aina moja ya music, kuna time inakuduaza wewe kikaria, hivyo unahitaji kujaribu aina nyingine ya music kama walivyo artist wengine. Of course, kuna kujaribu hip hop, kuna kujaribu singeli, kuna kujaribu R&B, kuna kujaribu reggae. Yeye mwenyewe kaamua kuleta aina tofauti ya music, that's why inaonekana kama kelele, lakini mkielewa mtaacha kusema kwamba ni kelele. Miongoni mwa maoni ambayo yamesomeka of course na headquarters ya info za burudani ni ya huyo hapa. Yeye amesema hii ni aina ya nyimbo ambayo inaweza kutumika kama alarm, hasa maeneo ya wale ambao wanaishi kule Kimara mjini Dar es Salaam. Mwingine akaandika yeye anadhani Zuchu amesahau kabisa kazi yake na kuna muda anahisi anaimba tu kujifurahisha mwenyewe, kwa kujifurahisha yeye mwenyewe bila kujali hisia za mashabiki wake. Lakini mwingine amesema kiukweli wimbo ni mbaya. Mtumiaji mwingine wa mtandao wa Instagram ambaye ni shabiki wa muziki wa Zuchu kupitia video, kupitia comment ambayo alikuwa anajibu kile ambacho kimewekwa na Zuchu, short video ya single mpya ya Zuchu inajulikana kwa jina la Amanda, yeye amesema tuweke ushabiki wa kijinga pembeni, nyimbo ni mbaya, uchizi si uchizi, kelele nyingi zimepigwa huko ndani, akisikiki kitu gani kinaimbwa. Hao ni baadhi ya maoni ambayo yamesogezwa na mashabiki wa muziki wa Zuchu baada ya kuachia dundo lilofahamika kwa jina la Amanda ambalo limetajwa kuwa miongoni mwa ngoma mbaya zaidi kutoka kwa Zuchu.